Blaza, mambo vipi?
Salama za kwako?
Safi mzima.
Mzima kabisa.
Kaka, naona una bustani unalima mboga mboga za majani naona.
Tuko kwenye mboga mboga hapa. Ndio tuko kwenye mavuno, tuko tunavuna mzigo sasa.
Naona hadi mpaka una mavuno, naona una sijui mchicha bangi, sijui ni mchicha gani hapo.
Huu ni mchicha bangi huu. Huu ni mchicha bangi.
Uko wapi?
Huu hapa.
Ah.
Mchicha bangi huu.
Ehe, kitu kingine.
Hapa naona kuna na matembele.
Ah, hiyo ndio inaitwa matembele. Ah, safi sana blaza. Ehe, hiyo.
Lakini pia hapa kuna na sukuma wiki.
Ah, hiyo ndio inaitwa sukuma wiki.
Sukuma wiki hizi.
Ndio. Kwa hiyo kwenye kilimo cha mboga za majani una muda gani tuseme?
Naweza nikasema sasa hivi na miaka zaidi ya 10 nimeanza kilimo cha mboga za majani.
Vipi? Safi sana.
Lakini kuanza kulima hivi kama unavyoona kuna zingine ziko huku, unaweza ukaziona.
Ngoja tuone kabisa yani. Ili tuone kabisa shamba kabisa.
Kuna zingine ziko hapa, shamba lingine hili hapa.
Ah, kweli kweli kweli.
Lakini kuanza kulima plot kama hii, eneo kama hili nina miaka kama 5 kuelekea mwaka wa 6.
Ndio.
Ndio hivi unaweza ukaviona vizuri.
Naona. Vipi changamoto unayoweza kupitia kwenye mboga mboga za majani?
Ya, naweza nikasema changamoto sio nyingi, changamoto ni za kawaida tu. Kwa sababu tunajua sasa hivi ni kipindi cha mvua, kwa hiyo kunakuwa kuna magonjwa kama ya barafu nini, ndio unakuta vinatokea vitu kama hivi.
Ni kweli.
Lakini sio kwamba Chinese zote unakuta ziko hivi, hamna.
Amna.
Baadhi ya Chinese unakuta ni baadhi. Lakini uzuri wa Chinese yenyewe inavunwa muda mrefu, sio kwamba unaivuna msimu mmoja, hapana.
Ah.
Unaweza ukavuna hata miezi miwili, mitatu, minne, inategemea na huduma jinsi unavyozidi kutoa huduma.
Ah.
Lakini pia tuna dawa tunazopiga za ukungu na barafu.
Ni kweli.
Yes.
Sasa je, wenzako unawaambiaje wanaoshinda vijiweni nini?
Ya, mimi naweza kuambia vijana tuwe na jicho la tatu.
Unawashaurije labda?
Tuangalie fursa hii ya kilimo cha mboga za majani kwa jicho la tatu. Kwa sababu mimi hapa naweza nikavuna kila baada ya siku 3, siku 4 naweza nikapata 5,000, 6,000. Lakini hii ni ploti ndogo ambayo nimeanza nayo. Nipo kwenye mpango huku, kama unavyoweza kuona kuna maeneo nimelima pilipili huku.
Sawa sawa.
Kuna maeneo mengine bado kuna Chinese hazijavunwa huku.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini mpango nilionao ni kupiga Chinese hili eneo lote.
Ah, kweli. Na hapa
Kupiga Chinese hili eneo lote ili angalau hata baada ya siku 2 navuna hata za 10,000, 20,000.
safi sana. Na hapa naona kama vile ndo nyumbani, baba na mama wote wapo nini?
Yes, hapa ndo nyumbani.
Vizuri sana kakaangu.
Ila sasa tunakuwa na matumizi bora ya ardhi kuliko ardhi kuwepo tu hivi hivi. Tunaitumia izidi kutuzalishia pesa, izidi kutuzalishia mali.
Basi nami pia sina maswali mengi, napenda kushukuru kwa maneno machache uliyoweza kuyatoa, na hii ni chaneli yako nahisi iko vizuri kabisa.
Ndio. Yes, iko vizuri tu kupitia group langu la Facebook kule, kilimo cha mboga mboga na mboga za majani kiko kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitazidi kuhamasisha kwa namna moja ama nyingine kadri nitakavyokuwa napata nafasi ili niwape taarifa mbalimbali kuhusiana na kilimo cha mboga za majani. Kinalipa sana.
Basi tunashukuru sana wote watakaoweza kutazama hii video hii. Ni video ya kuelimisha na kufanya mambo makubwa, na ukiangalia hii video na imani kwamba wataweza kufanya vitu vikubwa kama wewe yani.
Ndio. Ya, wataweza kufanya vitu vikubwa, lakini huu ndio mwanzo. Ndio mwanzo, tutazidi kutoa video mbalimbali ili watu wazidi kuelimika.
Ndio.
Unajua tunataka tupunguze wimbi la ukosefu wa ajira.
Safi sana.
Unaona, tumeona kwenye nchi yetu ukosefu wa ajira umekuwa mkubwa kwa sababu wasomi ni wengi ambao hawataki kufanya kazi ambazo zipo zinaonekana za mikono za kawaida ambazo mtu anaweza akaanza taratibu then akapata uzoefu akawa na kilimo cha kikubwa na kipana zaidi.
Ndio.
Ndio.
Basi vizuri sana. Nashukuru sana watazamaji na imani kila mmoja ameelewa.
Ndio, basi ubarikiwe mtu.
Ah, nawe pia. Tena nikushike wewe. Nikushike wewe.
Alafu kweli wewe ndio unabidi sio nafahamu mambo gani.
Unastopisha hapo hapo.